Kwenye upande wa tetesi hapo, lakini tetesi ambayo pia inasemekana Yona Amos anajiunga na Singida Black Stars upande wa goalkeeping. Kwa pale atakuwepo Yona Amos, atakuwepo ikitokea atakuwepo Yona Amos, maanake atakuwepo Metacha Mnata, atakuwepo na Abbas.
Metacha Hamas na tetesi hizo hizo ni kuhusu huyo Hamasi, huyo Mnigeria.
Tutizamie sasa hapo.
Yaani kuna tetesi pia ambazo moja kwa moja zinaonyesha kwamba itakuwa
Goodbye.
Goodbye.
kwa hiyo pia inawezekana ingizo la Yona na hizo hizo tetesi kwamba ingizo la Yona Amos ni kuchukua nafasi ya ile international goalie.
Kuchukua nafasi ya Abbas.
Kwa hiyo maana yake Singida kama wakifanikiwa hivyo watakuwa kwanza wamepunguza expenditures kwa mchezaji wa
Expenditure sure.
Sasa hapo inawezekana kipa anaondoka ili ndo striker waje.
kimataifa, alafu na daraja la kipa ambaye anaenda.
Yes.
No.
Umeconnect haraka haraka. By the way nafikiri
Pa. Mimi nafikiri hiyo ni kwa sababu ukiangalia Yona Amos huoni kwamba ana changamoto kubwa sana. Unajua huyu ni goalkeeper ambaye msimu uliopita, achana na huu sasa hivi uliomalizika juzi, uliopita yeye ndo aliongoza kufanya saves nyingi 55.
Yeah.
Na hizo maana yake anakupa picha kwamba Pamba walikuwa wazi sana, ndio maana alikuwa anafikiwa, si ndio? Lakini alifanya hizo. Kwa hiyo unaweza ukaangalia ni kwa kiwango gani ni golikipa mzuri hata msimu huu. Na nafikiri miongoni mwa, ukiniuliza swali kwamba ni magolikipa wangapi watatu wenye uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya cross, basi Yona Amos mimi namuweka. Ana timing nzuri sana kwenye hiyo mipira. Naona anaweza akaenda akaisaidia Singida.
Masanza, kwa nini hatukupati ndugu yangu?
Kwa hiyo naona kama ikitimia watapunguza, kwa sababu Obasi Amasi Obasi umeona alichokuwa anakifanya, mistakes za kujirudia.
Ututoe tongo tongo ya hichi ambacho tunakisikia.
Sasa tunakutemu kama international goalie, lakini tunaangalia pia una kitu cha ziada ambacho hawa wachezaji wetu ambao tunaamini kwamba hawafiki hiyo level wanajifunza kupitia wewe.
Binafsi naweza kusema Amos ni goalkeeper wa kimataifa ambaye amekuwa na uwezo wa kawaida.
Ni mimi kwangu ni average. Na pia sikufichi, nilikuwa nashangaa kwa nini anaitwa timu ya taifa.
Yaani kawaida, yani ni kuna makipa wazuri ambao wa kwetu wazao ambao wanaweza kufanya vizuri zaidi yake.
Na hata ya wanaweza wakafanya.
yes, na ulikuwa unaongelea kuhusiana na swala la kuitwa timu ya taifa.
Ya na comment zilikuwa nyingi sana, lakini unajua ni Finidi George mara nyingi alikuwa anamuita. Hata Eliki huyu ameacha juzi tu kumuita mara moja, lakini kipindi ipo Finidi George ile Nigeria ambayo ya mwanzo mwanzo ika struggle kwenye kufuzu World Cup ile, unakumbuka ile kuna South Africa, alikuwa anaitwa mara kwa mara lakini hachezi.
Yeah.
Comment zilikuwa nyingi, sasa huyu ana uwezo gani wa kuitwa? Yaani unajua wa Nigeria wao wanajua sana.
Yeah.
Comment zilikuwa ni nyingi sana.
Na kikosi cha timu ya taifa kama Nigeria, tunaamini kwamba ni wachezaji ambao kidogo yeah.
Lakini kiuhalisia elite wanakuwa kiwango kikubwa.
Ya wako mbali.
Sasa
Kwa kuongezea hapo, yani kama dirisha hili la usajili lingepita, sijasikia tetesi ya Singida kuhusishwa na golikipa, ningekuwa wa kwanza kushangaa.
Kocha ushangai.
Sasa makocha ni kawaida, sababu makocha Singida kwenda kocha anaweza akaenda mzuri ikatolewa sadaka kwenda Yanga au kwenda timu yoyote akafukuzwa bila sababu ambazo wanasema not footballing reason.
Au akafukuzwa tu bila sababu ya msingi.
Alafu makocha pia nafikiri mpaka sasa hivi kocha wanaye
Papik moto.
Papiki Moto nafikiri atakuwa kocha msimu unaokuja.
Papik Moto
Yupo.
unadhani ni kocha ambaye ana fit kuifikisha Singida nchi ya ahadi kwenye michuano ya kimataifa
Profile yake ni nzuri lakini sijui
Exactly.
kwa mechi ambazo amezicheza hapa katikati?
sasa.
Unajua
Nafikiri ukiangalia historia yake ya msimu uliopita kwenye michuano ya kimataifa ndio imefanya Singida waende wakamchukue.
Wakamchukua
Yaani kwamba matumizi ya kikosi alichokuwa nacho, bajeti ya timu aliyokuwa nayo, kwa squad aliyokuwa nayo, kuweza kuwafikisha kwenye hatua ya robo finali ni sehemu mojawapo kwamba mwalimu anaweza kawa na kitu lakini vitendea kazi vyake vilikuwa vya kawaida.
na Kabatu.
Kwa hiyo kuna wakati unaweza kumhukumu mwalimu kulingana na vitendea kazi alivyokuwa navyo.
Lakini ukiangalia mechi za Singida chini yake na sabu ambazo amekuwa akizifanya, unajua unaona kabisa kama kuna vitu haviko sawa yani.
Sasa wanashirikiana na Muibu. Unajua mara nyingi pale ikisoma yule
Ngoja Faraja, ngoja kwanza. Kwa hiyo utakuniambia ni mawazo ya Muibu. Zile
yaani maana yangu ni kwamba bado Muibu kocha mkuu ndo
Kwa taarifa rasmi ya Singida kwamba mpaka sasa hivi Mwibukani ndio kocha mkuu.
ndo kocha mkuu.
kocha mkuu. Kwa
Yes, na hata ndio maana kwenye press utamuona yeye, lakini
Kwa hiyo Mwibukano ndo kocha ambaye atafit kuwafikisha Singida nchi ya ahadi kwenye kimataifa.
sasa
No, msimu ujao anaweza kaja na kocha mwingine. Naamini Papi Kimoto atachukua hiyo nafasi. Nafikiri sasa hivi Singida wanachokifanya, Papi Kimoto kaa kwenye bench, angalia silaha zako, unaweza ukasaidia kutoa mawazo, lakini unajua kabisa ni kitu gani unakihitaji, kitu gani hautakihitaji kwa msimu unavyoanza. Inakuwa nafikiri Nabi pia alipewa hiyo advantage ya kukaa miezi kadhaa kabla hajaichukua Yanga. Na hiyo ilimsaidia yeye kwenye ujenzi wa timu mpya ambayo sasa ilikuja kuja kuleta ushindani kwa Simba. Kwa nafikiri hiyo inaweza ikawa ni sehemu ambayo Singida wameamua kuifanya, lakini kitu ambacho kimenifurahisha mimi baada ya kocha, baada ya Muibuka kuchukua timu, cha kwanza alishughulikia tatizo la imbalance lililokuwepo kwenye structure ya uchezaji wa timu. Yaani there's no way kwenye timu yako ukawa na Aucho anacheza na ukawa na yule Mnigeria Chuku anacheza. Hao wachezaji wote wawili wakicheza, hiyo timu ni nzito kushambulia, ni nzito kujilinda.
Ila jamani, katika narudi kwenye ile kauli ya Faraji, katika timu ambayo binafsi hawajui wanachokitaka na wanachokifanya ni Singida Black Stars.
Tusiseme hawajui. Unajua kusema hawajui.
Kutoa wachezaji wazuri kupeleka timu pinzani ambao wewe pia una uhitaji, hiyo ni changamoto she.
Yes, sasa labda ndo turudi pale pale, malengo yao ni yapi?
Yaani labda malengo yao ni yapi?
Unajua kila klabu,
Kwa sasa hivi wanataka tuambie bwana, sisi malengo yetu ni biashara, sio ushindani.
Yaani
yes,
Hapo tutawaelewa.
sahihi hapa kutuambia utaelewa.
yes, nataka nitoe mfano mzuri kwamba ukisema kwamba hawajui, mimi naamini kwamba wanajua malengo yao. Na ndio maana mara nyingi wanasema kila klabu ukianzishwa lazima iwe na misingi ya kuanzishwa kwa klabu. Umenielewa?
Usishangae Mosi Ndoumwa kama ambavyo mmesema hapa, Pacome Zouzoua kidogo bahati mbaya dirisha anachukuliwa.
Yaani umeona na kuna timu hizi za ligi kuu kwa mfano. Yaani malengo yao wao ni kubaki tu. Yaani wao wasalie tu. Kwa hiyo watajua wanasalia vipi.
Singida malengo yao ni kwenda tu kimataifa, yani kumaliza tu top 4.
Unanielewa? Umeona?
Sasa umeona, lakini at the same time
Ligi ikianza utasikia msemaji wao tunataka ubingwa nini, which ni kwamba jambo ambalo haliwezekani kwa vile ambavyo wanafanya mambo kwenye mambo ambayo yanaendelea, mchezaji anaenda huku, mchezaji anaenda huku, afu ndo mchezaji tegemezi. Mimi nawaambia jamani, chukueni maneno yangu. Leo ni tarehe ngapi? Leo ni tarehe 2 ya mwezi wa 7, ligi imeisha. Tutakapokuja kuanza ligi zinaanza mwezi wa 8. Mosi Ndoumwa mtamkuta pale Young Africans anachukua nafasi ya Pacome Zouzoua. Chukueni maneno yangu.
Yeah, lakini nafikiri ndio maana narudia tena malengo ya Singida kwa jinsi ambavyo nimeishuhudia kwa hii miaka kadhaa ambao wamekuwa kwenye ligi. Cha kwanza, wao hawapambanii ubingwa ligi ya Tanzania. Wao wanapambana kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa, lakini at the same time wanafanya biashara.
Nafasi ya 4.
Lakini biashara yao hawajatarget hizi timu zetu za Tanzania. Wametarget zaidi mataifa mengine.
Lakini mbona wanawauzia?
Wanaowauzia
Au wanaendaga bure.
Damaro wameenda Yanga kwa mkopo.
So ameenda Simba bure.
Asinki kwa mkopo. So ameenda Simba kwa makubaliano ambao alisema ni bure.
Bure. Wamesema bure. Kibabage kaenda Simba bure.
Hiyo ni ngumu sana.
Yes, sasa ndio nasema hivi, hiyo biashara haijazingatia, haiangalii
Wanajua wao, lakini si
Ila hii bure hii.
mimi sitaki kuamini, yani unamtoa key player aende bure.
zaidi kwa,
Bure.
Me doesn't sound.
ndio maana nasema hivi kwamba kuna uwezekano Singida ndio klabu
Sihisani kaka, uje kutoa sadaka.
Yenye huruma.
Yenye huruma.
yenye huruma zaidi na ndio yenye wazalendo zaidi, kwamba Simba na Yanga watuonyesha kimataifa vizuri,
Kweli bwana.
Wao kwa sababu wao wana scout nzuri ya kupata wachezaji, kwa hiyo
chukueni mkafanikiwe, watapata wengine.
Watascout tena.
hataki kuwa wachoyo, hataki kuwa wachoyo.
Lakini sasa kumbuka wanapo scout sio kwamba watumie hela, wanalipa. Si wanalipa. Kwa mfano Mosi Ndumu si wamelipa hela.
Sasa
Sasa
Kwa wanamtoa bure.
sitaki klabu Singida ina hela kaka.
wakimuuza si watapata hela.
Wanamuuza hapa wakati amesema ndio hivyo kama hivyo. Umeona?
Singida ina hela kaka. Kwa hiyo ni klabu ambayo sio shida zao.
Basi sawa.
Yaani kumtoa mchezaji kwenda bure afu kutumia gharama nyingine kumleta mchezaji mwingine ni jambo la kawaida sana, kwa utaratibu wa kawaida mno.
Sasa nitakwambia kitu kimoja.
Kwa hiyo hata Ndoumwe pale Yanga anaweza kaenda tu bure
Nitakwambia kitu kimoja. Jinsi dunia yetu inavyozidi kwenda, itafika time haya mashirikisho yetu yataanza kuvuta strings za financial fair play, kwa sababu hii ni kanuni kabisa ya club licensing.
au mkopo.
Kwa hiyo ndio maana nasema wakati mwingine hizi clubs zetu, kipindi ambacho Afrika tunaonekana kwamba club licensing haitiliwi mkazo, wanafanya haya yote. Lakini itafika kipindi ambapo sasa FIFA watalazimisha club licensing. Hicho kipindi kikifika, ndipo tutaanza kuona umuhimu wa kutunza pesa ambazo sasa hivi hazionekani kama zinatunzwa. Kwa sababu itafika time wewe umesajili wachezaji. Jana nafikiri wiki hii kuna klabu Ulaya zimepigwa fine za kutosha. Spurs nafikiri West Ham wamepigwa fine, Chelsea wamepigwa fine, Newcastle wamepigwa fine.
West Ham ikiwemo.
Kwa hiyo kwa nini wanapigwa fine? Ni kwa sababu matumizi yao yamepita kile kiwango ambacho waliwekewa. Kwa hiyo hata sisi kwa maslahi ya nchi tunaweza tukaanza kutengeneza regulations ambazo zitalinda check and balance Klabu zetu zijue tunatumia shilingi ngapi, tunaingiza shilingi ngapi na tudumu humo.
Nafikiri kuna vilabu vipo kwa vinanufaika na uwepo wa Singida.
Vingi.
Kuna Singida
Vingi. Na tunafikiri vilabu vingi kwa sababu wewe unaongelea kuhusu Simba na Yanga. Fountain Gate msimu juzi alikuwa na wachezaji takriban wangapi wa
Mtibwa,
Hivi Singida ina mchezaji katika hizi timu 16 za ligi kuu haina mchezaji? Kuna timu inakosa mchezaji wa Singida?
Azam?
Azam,
Azam. Nafikiri Azam ndio timu pekee ambayo inakosa mchezaji wa Singida.
Azam nafikiri ndio timu pekee ambayo ina mchezaji yote wa Singida.
Namungo. Namungo yuko nani? Kutoka Singida.
Nadhani dirisha dogo ndo kuna baadhi waliondoka ondoka. Maana hata Prison walikuwa na wachezaji wa Singida.
Yaani issue ni kwamba
Wazee
Mtibwa.
kunufaika, kwa sababu Namungo nafikiri washanufaika na kulikuwa kuna mchezaji wa ambao sasa hivi ni mshambuliaji wao kabla mkataba wake haujaisha, alienda pale kwa mkopo nafikiri.
twende mapumziko. Nani huyu bwana yuko Pamba sasa hivi? Najim Musa.
Najib.
Najim Musa amepita Namungo kwa mkopo kutokea Singida.
Yes. Kwa hiyo hizi timu zote ni Azam tu ndo sijaona ananufaika na uwepo wa Singida.
Anaweza kanufaika na yeye dirisha hili likifunguliwa. Kuna wachezaji kibao pale.
Tusubiri.
Anaweza hata Imoro anaweza akaenda. Sasa Imoro aenda kwa mkopo Azam, afu Singida haina beki.
Kwa Azam haiwezekani.